Spika, mimi si kijana, mimi ni senator.
Na nime apologize.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, wazee wa baba, hamjambo? Akina mama, mvendi mve mulamu, sawa sawa, lakini si ile president alitumia kutudanganya huko mlima. Alikuwa anakuja anasema murega kayagosho musangalire.
Musangalire.
Na nyinyi kama my cousins na wauon, nimewawarn. Akisema musangalire, mnasema one time. Hebu turudie, musangalire, musangalire. Asante, one time. Nikirejelea mada, majina ni Onesmus Muturi Chege, Seneta Elias wa Zebra, kaunti ya Kiambu, na nimefurahi, niseme nisiseme, niseme nisiseme, nimefurahi siku ya leo ya Sabato kujumuika nanyi wa cousins wangu, jamii ya Mulembe. Sikuwa najua nyinyi ni cousins wangu, kumbe niko na macousins. Wa cousins wangu.
Ongea point bwana. Wewe speaker umelala.
Huyu one time, Bwana Speaker, hebu nisaidie na huyu Senator Buli. Haya, kwa mada ya leo mimi kwa maoni na ni ile imepigwa stamp kutoka mlima, niseme nisiseme, the undisputed, the upcoming kingpin of Luhya culture, nation, movement. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe, Bwana Natembeya. Na nirudie tena, Bwana Natembeya. Tawe movement, Tawe movement. Kingpin amepatikana siku ya leo, kiongozi wa Luhya Nation going forward. Siogopi kusema mlima tunajua ni nani na tunajua ni Bwana Natembeya. Niseme kwa nini? Kama kuna mtu alienda initiation Uluyani, ninajua bullfighter, lakini miaka imedidimia, lakini jamaa ambaye alienda shule na alizaliwa Kiluya, na si kutetea tumbo yake, ni kutetea Waluya na Kenya mzima, ni Bwana Natembeya. Niseme nisiseme? Akina mama, nitoboe nisitoboe? Akina baba, mmeniruhusu nitoboe? Shida ya Bwana Natembeya ambazo anakumbana nazo ni kwa sababu ametetea haki za wana Kenya na Waluya. Kwa nini nasema Natembeya? Ya kwanza, mimi nasema kuwa kiongozi lazima ulale jela na utoke. Kama kiongozi lazima ukule tear gas ambayo ni dawa ya homa. Kama kiongozi lazima ufungwe pingu na uzifungue. Na hizi si pingu za maisha. Bwana Natembeya amekula tear gas wakati akitetea Nzoia Sugar. Ni ukweli ama si ukweli?
Ukweli.
Bwana Natembeya, komando mwenyewe, mwanamume mmoja anakujiwa na Subaru 100. Tunashindwa. Unaweza kimbiza mbu na nyundo? Unaweza ua mbu na nyundo? Bwana Natembeya alikujiwa na msururu wa magari, ungedhani inaendea president wa Kenya. Wale watu walikuja wanajeshi wa Recce Squad, Red Beret, kuchukua jamaa mmoja. Kama kuna mtu unatambua kama komando after mimi, ni Bwana Natembeya. Makofi kidogo. Kama kuna mtu natambua kama komando zaidi ya General wa Zebra, ni Natembeya mwenyewe. Amewakilisha wana Trans Nzoia vizuri. Ameweka sahihi sheria ambazo zitasaidia Trans Nzoia. Na siongei Hadithi za Abunuwasi. Nilikuwa Moi's Bridge the other day, nikaona Trans Nzoia is not has transformed. Akina mama penye mnajifungua hospitali, si mmeona? Kama na miaka 2 na ameweza kuingia si kiti ya MCA, si kiti ya mbunge na si kiti ya seneti kama yangu. Ameingia kiti ya governor na ametransform Trans Nzoia. Hata mimi nikitoka Kiambu, rasilimali zangu zote napeleka Trans Nzoia. Kama ni nyumba ninajenga Trans Nzoia. Kila kitu yangu napeleka Trans Nzoia kwa sababu ya Bwana Natembeya. Oversight. Yeye amehakikisha hakuna shilingi ya Trans Nzoia ya Mluya inaliwa kiholela. Akina Francis Atwoli, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi wakipeana siri za Waluya kwa national government. Bwana Natembeya ameweza kutuleta pamoja kama macousins, ambayo tunasema kuanzia leo tutatembea na macousins wetu wa Western, uno kwa uno, sako kwa bako, hadi tupeleke watu one term. Mungu awabariki, Mungu awalinde na macousins wangu wa Western. The only undisputed kingpin is Natembeya, na tunamtaka hata huku mlima atembee na Wamunyoro ambaye leo hii amenituma salamu na ako Mombasa. Tunasema ni one term. One term. The second term jela.